Filamu za zombie zimevutia hadhira kwa miongo kadhaa, zikichanganya mambo ya kutisha, drama na vichekesho kuwa simulizi zisizosahaulika. Kuanzia kazi za msingi za George A. Romero kama vile Night of Living Dead hadi filamu za kisasa kama vile Zombieland. Filamu hizi zinaendelea kutoa picha upya kuhusu wasiokufa, iwe ni maiti zilizofufuka zinazosonga polepole au walioambukizwa na kichaa. Filamu hizi huingia kwenye hofu kuu na maswali yanayohusu maisha, kifo na asili ya binadamu. Jiunge nasi tunapoingia katika ulimwengu wa wasiokufa na kuchunguza filamu bora zaidi za zombie. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Ninayekuwasilishia orodha hii ninaitwa Francisco Masangwa na hii hapa ni Suka Tube. Namba 10. Resident Evil mwaka 2002. Resident Evil ni filamu ya kutisha iliyochochewa na mfululizo maarufu wa mchezo wa video. Filamu hii inahusu kituo cha siri cha chini ya ardhi The Hive kinachoendeshwa na shirika la Umbrella. Baada ya virusi kuzuka na kugeuza wafanyakazi kuwa zombi, shirika hufunga kituo hicho na kutuma kitengo cha jeshi la wasomi. Alice anayesumbuliwa na amnesia na Mati wanajiunga na kitengo akipambana na makundi ya viumbe vilivyobadilishwa. Wanapoingia ndani zaidi ya Alice anaanza kurejesha kumbukumbu zake, akifichua siri za giza kuhusu mwamvuli na uhusiano wake wa ajabu na silaha zao za kibiolojia. Namba 9. Zombieland 2009. Zombieland ni filamu ya vichekesho na maudhui ya kutisha iliyo katika hadhi ya Kiamerika. Katika filamu hii, Columbus, mwanafunzi wa chuo mwenye hofu na orodha ya sheria za kuishi, anaungana na Talasi, wanakutana na Wichita na Little Rock, dada wenye ujuzi wa usanii. Kikundi kinaelekea Pacific Playland, uwanja wa burudani, kutafuta hali ya kawaida. Baada ya kuwasili, wanapigana na kundi kubwa la zombi. Filamu inasisitiza jinsi sio tu kuhusu kunusurika kwa zombi, lakini pia kuhusu kutafuta familia katika sehemu zisizotarajiwa. 8. World War Z mwaka 2013. World War Z inamhusu mpelelezi wa zamani wa Umoja wa Mataifa Jerry Ryan anapokimbia dhidi ya wakati ili kukomesha janga la ulimwengu wa zombi. Baada ya mlipuko wa ghafla wa zombi, machafuko yanatokea ulimwenguni kote. Jerry na familia yake wanaponea chupuchupu gasi ya huko Philadelphia na hatimaye kupata kimbilio la muda kwenye meli ya jeshi la wanamaji la US. 7. Shaun of the Dead mwaka 2004. Shaun of the Dead ni filamu ya Uingereza ya vichekesho vya kutisha. Shaun ni mfanyabiashara wa kielektroniki asiye na malengo, anapambana na maisha yake ya kawaida. Akiwa amekengeushwa na maswaibu yake, hasahau kuona tukio la zombi lililotokea karibu naye. Baada ya kutambua hali hiyo mbaya, Shaun akiwa na mpira wa cricket anaungana na mwenzi wake bora zaidi Eddie. Wanapanga mpango wa kuokoa mama Shaun na mpenzi wake aliyeachana naye Rizi. Katikati ya matukio mabaya ya kuchekesha, kikundi kinakabiliwa na kundi la zombi lisilochoka. 6. Train to Busan mwaka 2016. Train to Busan ni filamu ya kutisha ya Korea Kusini iliyotayarishiwa kwenye treni inayosafiri kutoka Seoul hadi Busan. Si Hok Woo, baba mchapakazi, kwa kusita kuandamana na binti yake aliyeachana naye Su Han kwenye gari moshi kumtembelea mama yake huko Busan. Wanapopanda, maambukizo ya kushangaza yanaenea kwa haraka kote nchini na kuwageuza waathiriwa kuwa zombi. Mlipuko huo unaingia ndani ya treni nzima na kusababisha ugonjwa wa pandemonium. Abiria huungana ili kuwalinda walioambukizwa na kuhakikisha wanaishi. Wanapokaribia Busan, eneo linalodhaniwa kuwa salama, kundi lililopungua linakabiliwa na kilele cha kuhuzunisha moyo. 5. 28 Days Later mwaka 2002. Filamu hii inafafanua hofu ya zombi kama binadamu walioambukizwa, viumbe vya haraka vilivyojaa hasira vinavyoenezwa kwa virusi. Filamu hiyo inaanza na wanaharakati wa wanyama wakiwaachilia sokwe walioambukizwa virusi vya leji bila kujua. Jim, msafirishaji wa baiskeli, anaamka kutoka kwa kukosa fahamu katika hospitali ya London isiyo na watu. Anaposafiri katika jiji tupu, anakutana na walioambukizwa, hali ambayo ni ya kutisha. Akiokolewa na wanusurika Selena na Mark, anajifunza juu ya kiwango cha kukabiliana nao. Watatu hao wanaanza safari ya hatari kuelekea eneo linalodaiwa kuwa salama la kijeshi karibu na Manchester. 4. The Dead Don't Die mwaka 2019. The Dead Don't Die ni filamu ya ucheshi ya kutisha inayofanyika katika mji wa amani wa Centerville ambapo matukio yasiyo ya kawaida huanza. Mabadiliko ya saa za mchana, wanyama wanakuwa katika hali isiyo ya kawaida na wafu hufufuka kutoka makaburini mwao. Maafisa wa polisi Cliff Robertson, Lonnie Peterson na watu wengine wa mjini wanapambana na hao zombi wanaojitokeza polepole. Zombi hao wanavutiwa na kile wanachokipenda maishani, wakitamka maneno kama vile kahawa au wifi. Filamu hii ina ucheshi wa ajabu na wa kutikisa katika filamu za kawaida za zombi. Namba 3, Zom 100 Bucket List of the Dead mwaka 2023. Katika filamu hii, Akira, mwanafunzi wa kawaida wa shule ya sekondari, amechoshwa na utaratibu wake wa kila siku wakati mlipuko wa zombi unapolipuka huko Tokyo. Huku kuporomoka kwa ustaarabu ukiendelea, Akira huunda orodha ya kapu ya shughuli za porini anazotamani kufanya kila mara kabla hajafa. Pamoja na marafiki zake, Akira anakaribia kukamilisha orodha yake, ambayo ni pamoja na kuendesha pikipiki, kuvaa maridadi, kula ovyo ovyo na kumbusu mpenzi wake ili kukamilisha bucket list yake. Akira lazima apambane kupitia makundi ya zombi. 2. Dead Snow mwaka 2009. Dead Snow ni filamu ya zombi ya kutisha. Katika filamu hii, kikundi cha wanafunzi wa matibabu wanaanza likizo ya msimu wa baridi katika jumba la mbali la mlima. Bila wao kujua, eneo hilo limelaaniwa kutokana na ukatili uliofanywa na wakazi wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Mzee anawaonya juu ya hadithi ya kienyeji. Likipuuza onyo hilo, kikundi kinagundua akiba ya sarafu za dhahabu. Usiku unapoingia, kikundi cha zombi wasiokuwa na huruma huinuka ili kuchukua hazina yao iliyoibiwa na kuwatumbukiza wanafunzi katika pambano la kutisha la kuokoa maisha. 1. Night of the Living Dead mwaka 1968. Night of the Living Dead ni filamu ya kipekee ya kutisha ya zombi. Hadithi inaanza Balba na kaka yake kutembelea kaburi la baba yao wakati mtu wa ajabu anapowashambulia. Balba anatoroka chupuchupu hadi kwenye shamba lililojitenga ambako anakutana na Ben. Wanagundua waliokufa wanarudishwa tena kama roho wa kula nyama. Usiku unapoendelea, waathirika zaidi hukimbilia katika nyumba ya shamba. Mvutano huongezeka wanapoimarisha nyumba, huku matangazo ya televisheni yakifichua wigo wa kitaifa ya hofu hiyo. Kilele cha kutisha kinaonyesha mashambulizi makubwa ya watu wasiokufa na mwitikio wa kutisha wa binadamu. Ni hayo machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka Tube.